Mimi hata bila wewe pesa nitapata.
Nani huyo anakudanganya sasa?
Niko na watu Amerika wameanza kuniwekea madola huko.
Huwezi dharau kitu uko nayo juu ya promises.
Nisikilize, shut up. Wewe naye fala ya wapi? Si ukule pesa, si uko nazo.
Watu hutafuta pesa ndio maisha ya watoto wao iwe poa in future.
Utaachia watu pesa wakikula, wewe mwenyewe hukukula ng'ombe wewe.
Hiyo ndio life sasa. We struggle today for a better tomorrow.
Wewe kwenda wewe.
Generation haifai kuumia huko mbele.
Utafute pesa uachie watu wakikula.
Si ni watoto wako? Kwani wewe ulitaka wasurvive aje bila savings zako?
Kwani wao wamekuja duniani kutembea?
Apostle, umesema break itakuwa how long? Tumechoka bana.
Tawapatia 15 minutes.
Then after hapo tuingie service hadi jioni ama?
Utoke uende.
Jemo, tutakosana vibaya sana. Mbona kila mara unapenda kuniletea shida hivyo?
Sitaki kukuombea.
Hakuna. Mbona leo tu na hizi siku zingine unatuombeanga tukiwa wote?
Sitaki kuombea watu.
Mimi hata sikuelewi. Unataka nikimaliza break nifanye nini sasa?
Wewe ukimaliza utoke uende.
Yaani kukuuliza tu break juu tumekaa chini sana ndio unanifukuza surely?
I swear you have to change. Kama huta change, ukoma wa Naamani itakuwa yako.
Ushindwe kabisa. Ni makosa gani hiyo tumefanya ndio ututakie shida kama hiyo na wewe ni pastor?
Mmefanya kanisa halina value yote.
Najua umezoea kulaani watu ndio, lakini tuambie tumeenda wrong na wapi, at least tukae tukijua.
Ya kuja kanisani saa 5, Bwana asifiwe.
Wewe usituletee my friend. Shughuli ya kumsifu Bwana haina timetable.
Exactly.
Tunaweza ifanya hata siku ya holiday.
Unakuja kuangalia kiti kama imepagusa.
Ndio kama bado ni chafu, nisafishe kwa ajili ya ibada inayofuata.
Shut up.
Wewe nizoee tu. Nilikuambia very soon niko kuenda abroad, utasota hadi ushangae.
Mimi hata bila wewe pesa nitapata.
Nani huyo anakudanganya sasa? Kwani unafikiria pesa zinaokotwa kama matawi? Unafikiria utatoa wapi pesa kama zile mimi nakupatianga?
Niko na watu Amerika wameanza kuniwekea madola huko.
Hao sasa wanakudanganya my friend. Huwezi dharau kitu uko nayo juu ya promises.
Wamesema hata sasa nikaenda nyumba na kila kitu sitalipa, watalipa wao.
Na umewaamini aje? Ama umepata news ati maombi ya huko haisumbui kama hii yetu?
Mapepo ya Ulaya ni mazuri sana.
Hold it, hold it.
Ni mazuri sana.
Ati ni nzuri? Kwani kushawahi kuwa na mapepo aina hii ama unaelezea nini Apostle?
Haina fujo. Nasema let me go, let me go.
Ah, si ni same tu na hii yetu. Mbona unataka kuanza kusifia mapepo ya uzunguni?
Ya hapa sitoki, sitatoka. Sitatoka.
Hiyo ni lazima my friend. Kwani wewe unataka ziwe bila fujo ndio uwe unapata sadaka bila jasho? In fact, Jemo, hata mimi nataka siku moja zikuharass kabisa hadi uachane na hii kazi ya upasta.
Yes. Nisikilize, shut up.
Mimi nakuambia ukweli, ndio at least tupate hata nafasi ya kutumia hizo pesa zako.
You are stupid.
Haya.
Utakuwa na pesa hii yote na ukuli.
Jemo, hebu changamka, tuko 21st century, tunatafuta pesa ya investment, sio ya kukula.
Wewe naye fala ya wapi? Si ukule pesa, si uko nazo.
Wewe hata ni kama huelewi maneno na kuambia. Watu hutafuta pesa ndio maisha ya watoto wao iwe poa in future.
Utaachia watu pesa wakikula, wewe mwenyewe hukukula ng'ombe wewe.
Hiyo ndio life sasa. We struggle today for a better tomorrow. Generation haifai kuumia huko mbele.
Wewe kwenda wewe.
Siku moja utanielewa tu. Then ujue next week kanisa iko pande yangu, so nitakupatia nafasi ya kuwa chief guest.
Kanisa yako sitaki.
Yaani Jemo, mimi najaribu kumaliza hii story ya pesa, lakini wewe umekwama tu hapo hadi unakataa kanisa.
Utafute pesa uachie watu wakikula.
Si ndio? Si ni watoto wako? Kwani wewe ulitaka wasurvive aje bila savings zako?
Kwani wao wamekuja duniani kutembea?
Kwani Apostle, wewe sasa unatafuta pesa ya kazi gani kama sio ya kusaidia watoto wako wewe ukiondoka?
Kila mtu atalima, hata kama ni mtoto wangu utafanya kazi.
Hapo mimi siwezi kubali Jemo. Lazima tung'ang'ane ile mbaya sana.
Utadu.
Actions ni mingi sana. Hata tunaweza amua kukudisown uishi kama mtu hana watoto.
Na msikuje hapa. Don't come. Nione kama nitakutafuta.
Utatutafuta. Wewe unafikiria kuishi peke yako kama wazimu ni rahisi? Wacha kupretend bana.
Utafute nini? Na wamejaa mapepo.
Sasa hiyo ni lugha gani unatumia? Si ungoje hata tukuje ndio uanze hiyo matusi yako.
Don't come.
We will be there. Hatuwezi wacha pesa zihang kwa account bila kazi.
Tutakuja.
Hebu salimia jirani, mwambie mambo ni poa.
How are you my neighbors? Mnaendelea aje leo?
Wacha kusalimia, shut up.
Kwani wewe si umeniambia nisalimie my neighbors ama?
Unasalimia nini?
Wewe ndio unajua sababu mbona uliniambia niwasalimie.
Nakupa mfano.
Unanipea mfano kama masharti.
Chai.
Wewe sijui ulikula nini leo yenye nakupeleka mbio.
Unajua zamani tulikuwa tunachoma.
Ala, so tuseme umechange tu after kuwa mzee, ni hiyo moshi tu bado iko kwa kichwa, sio?
There must be change.
Ai, hii inafaa kuwa news walai. Naweza ipost social media pia watu wengine wajue.
Wewe mtu mjinga sana.
Hiyo ni kuspread news ndio watu wengine wajue, at least wewe uko na moshi kwa hiyo kichwa yako.
Ai. Ai, ai, ai.
Iko jiposti posti saa yote. Unajiposti kwa gari, unajiposti kwa hiyo, what is the meaning?
Kwani iko shida nikiinform the public kuhusu hii maneno?
That is spiritual prostitute. Prostitute.
What?
That is spiritual prostitute.
Ingawa sijawahi sikia kizungu kama hii yako, wacha tu hii trend my friend.
Si kitu unatangaza, si kuhubiri unahubiri, unaamka unapiga picha unatuma.
Hiyo ni lazima. Mimi kama blogger, followers wangu wananingojea ni post kitu saa hii.
Watakufuruga.
Good evening guys, how are you doing today? I hope mko fiti kama kawa. This is Dawoh KE. Thank you very much for coming back to my channel. Nimerudi tena, mko vipi? I think things are going good. So mi ndo huyu. Nimemiss mbogi yangu sana. Hebu fanyeni hi hapo comment section. Imekuwa long sana bana, mmeninyamazia sana. Ai. Eh? Ah, sijazoea hivyo. Hebu mnipate huko WhatsApp ama venye mlihamia WhatsApp sasa comment section mnacheza chini. But haina ngori. Ikwe WhatsApp, ikwe comment section, mi niko fiti kwa sababu nyinyi ndio family au vipi? So leo, hey, leo before nimalizie, leo nimekama across news fulani. Kuna huyu soja mwenye anakuwa suspected, yeye ndiye alimanyuria Rex Masai. Si mnakumbuka Rex Masai yule alimanyuria ile time ya maandamano. So wajaste huyu jamaa akapelekwa kotini. Si jamaa ametufurahisha. Yaani wanamuonyesha picha yake, wanamuonyesha hadi evidence, hadi alama ako nayo kwa uso hapa, but anaambia mahakama huyo sio yeye. Mimi nakwambia hao polisi wanakuanga na psych. Sasa wakuu, yani paka wana zoom ile image, hakikisha kabisa hiyo ni alama yenye ako nayo hapa, but Mjaste anasema huyo si yeye na hajui hiyo alama ni ya nani. Na uimagine ako hapo, hiyo alama inaonekana kwa hiyo video, yani evidence iko, lakini jamaa bado ako na courage ya kusema yeye hajui huyo mtu. Mimi nawaambia hao makarau wanakuanga na courage nyingine. Yaani huwa wanafikiria hao ndio wanafikiria peke yao. Ndio kila siku mimi huambia wajaste kuwa very sensitive. Ya kubishana na polisi inakuanga ngumu. We imagine mtu ako kotini, evidence iko, lakini anakataa na anakauka. Unasikia kukauka? Sema bulanda. Mimi nawaambia ni bulanda wasi. So mahakama hata imeshindwa itafanyaje? Hey, cause jamaa amekataa evidence. Yaani yeye ameji disown. Ni kama mimi saa hii venye na rekodi video saa hii. Waniambie huyu ni wewe. Hii mapua kubwa hii si ndio hii? Hii dimple si ndio hii? Hii lips ya chini kubwa si ndio hii? Hii kofia si ndio hii? Lakini mi bado nikauke niseme huyo sio mimi. Yaani niseme huyu mwenye anaongea huyu si mimi. So unaona hii ni kuweka watu kwa futi. Anyway, sikuwa na mengi, hiyo tu ni by the way, cause hiyo ni trending saa hii, hata majaji wameshtuka. But wacha turudi section yetu au vipi? So kumbuka wale walikuwa wametuma request ya JMO nimeidrop tena, au sio? Mlisema niwaletee zikifuatana, na ndio hii nimedrop. Ya pili ina come. So make sure umesubscribe, umelike, umecomment, alafu ni text pale WhatsApp tujue utasonga vipi. Sina mengi, tupatane kesho. I wish you a nice time. Goodbye.